Amefufuka. Aleluya, aleluya. Wakati huu wa Pasaka ambao ni Pasaka ya kipekee, twajua ya kuwa Kristo amefufuka na nguvu, anatubariki, na kama anawatokezea wanafunzi wake, na sisi ni kati ya hao, anawaambia amani iwe kwenu. Nakumbuka katika Injili ya Mtakatifu Luka tunasoma juu ya Msamaria mwema, na wote twaguzwa na ile tendo la yule Msamaria ambaye kulikuwepo yule mtu alikitoka Yerusalemu akienda Jeriko na akashikwa na majambazi, kapigwa na kawachwa nusu amekufa. Wale kuhani akapita, mlevi akapita, yule ingine akapita, lakini hawakumsaidia kamwe. Ni yule tu Msamaria aliyemuona, akamwonea huruma, akashuka, akamuinua, akamweka juu ya farasi yake na akampeleka katika nyumba ya wageni. Wakristo wapenzi, wakati tunaalikwa kuwa Wasamaria mema, Msamaria mwema ni kusemaje? Sasa yule ambaye amepigwa na majeraha, ambaye Msamaria amweka mafuta na kumweka divai, ni ndugu na dada zetu ambao kwanza wameathirika kwa ugonjwa. Kuwa Msamaria mwema ni kutafuta fursa na nafasi ya kuwapigia wenzetu walio katika isolation, karantina, walio katika ugonjwa, walio katika hospitali, walio na hofu, tuzungumzie, tuwainue moyo. Msamaria mwema, wewe daktari, wewe muuguzi ambaye unausaidia, wewe ambaye uko katika kazi hizi za usaidizi katika idara ya afya, ni kuwaguza, ni kuwainua, kuwapa moyo na ukisaidia katika kuwatibu. Lakini sisi Wakristo na Wakenya kwa jumla tunaalikwa kutoa hata roho zetu kwa wenzetu wale katika hali hii ngumu, wale ambao wana njaa, wale ambao hawana chakula, wale ambao wana hofu. Na Msamaria mwema ni bibi, ni baba, ni mtoto, tuwashikilie. Ndio maana tumewaalika kutoa namna kwa hii Hope for You ambaye ni ile mradi tumefanya initiative. Tusaidie, msaidie Msamaria mwema, msaidie uwe Msamaria mwema, umuinue, umpake mafuta ile ya kumwambia Mungu yunasi, anatubariki, atatuinua. Basi wenzetu, wakati wa Pasaka, na waomba baraka za Mwenyezi Mungu muwe nami pia, Wasamaria mwema, kwa wakati huu wa kipindi cha coronavirus. Mbarikiwe.